Leo ilikuwa miongoni mwa siku muhimu za Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kutimiza baadhi ya majukumu yake kwa niaba ya Inspekta Jenerali wa Polisi Afande Inspekta Jenerali wa Polisi Afande Nyakoro Simon Sirro. Wote tunakumbuka tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2021, mtaa wa Kenyatta, kulitokea tukio kubwa ambalo kwa mtizamo wa jinsi ilivyokuwa lingeweza kutokea madhara makubwa baada ya pale kama lisingedhibitiwa haraka. Baadhi ya silaha ziliporwa na mhalifu aliyekuwa na viashiria vya kigaidi. Askari wetu watatu na mmoja wa kampuni ya ulinzi binafsi walipoteza maisha, lakini askari wetu wengine walijeruhiwa na baadhi yao mmewaona hapa. Lakini walikuwepo askari wengi pale, wote walifanya kazi nzuri, lakini wapo waliofanya kazi nzuri za ziada zaidi ya wale. Askari hawa miongoni mwao walikuwa ni askari 11 ambao kwa mamlaka ya kisheria za uendeshaji wa Jeshi la Polisi Tanzania, Afande Inspekta Jenerali wa Polisi amewapa zawadi za vyeti vya ujasiri, lakini pia na zawadi ya pesa kwa kadri alivyoona inafaa. Ndugu zangu wananchi, tukumbuke kazi ya askari polisi ni miongoni mwa kazi ngumu tofauti na watu wanavyozitizama. Ukiangalia katiba, jukumu alilopewa askari polisi ni kubwa la kupita kiasi, la kuwalinda wananchi pamoja na mali zao. Kuwalinda wananchi wakiwa ndani au nje ya nyumba zao, ndani au nje ya ofisi zao, mahali popote walindwe, lakini pia na mali zao. Jukumu hili tafsiri yake ni nini? Askari polisi anakula kiapo, wakati mwingine kutokea yale yaliyotokea. Askari polisi mmeshuhudia wakipoteza maisha, si hali ya kawaida. Ukielewa pointi A, watu wanapiga risasi, pamoja na jukumu lako ukaamua kufa kwa ajili ya watu wengine, si kazi ya kubeza, si kazi ya kuitafsiri kirahisi rahisi kama baadhi ya watu wanavyofanya. Moja ya haki ya msingi za kikatiba ni kila mtu kuishi, lakini askari polisi yuko tayari kufa kwa ajili watu wengine waishi. Askari polisi walipambana kuhakikisha kwamba madhara makubwa zaidi ya yale yaliyotokea hayatokei. Nani ambaye hafahamu kama yule mhalifu angeondoka na zile silaha zilizokuwa na magazini mbili, risasi 60 na risasi zingine alizokuwa nazo, nini kingefanyika? Mimi binafsi, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, nawapongeza askari wa polisi walioshiriki wote wa vitengo vyote kwa kazi kubwa ya weledi walioifanya, kwa sababu kama ingekuwa ni kazi ya ovyo ovyo kama watu wanavyobeza, au zingekuwa kazi ambazo hazina weledi, watu zaidi ya kile kiwango mlichokiona wangekufa. Wangekufa raia wengi pale kama risasi zingepigwa ovyo ovyo na askari ambao walikwenda kupambana pale. Na jinsi mlivyoona tabia ya wananchi wakisikia matukio wanavyojirundika, walivyokuwepo na magari mbalimbali, ni dhahiri kungekuwa na vifo vya wananchi wasio na hatia tofauti na hali tulivyoiona. Kwa hiyo nawapongeza sana askari hawa baada ya Afande Inspekta Jenerali wa Polisi Afande Simon Nyakoro Sirro kufanya kile alichokifanya. Niendelee kuwatia moyo wale askari wetu majasiri ambao wameumia wakati wa utekelezaji wa majukumu yetu kama mmevyowaona pale baadhi yao. Lakini niendelee kuzitia moyo familia za askari waliopoteza maisha